Mtazamaji wa One Step Media, bado tupo katika eneo hili ambapo mkutano umefanyika wa mbunge wa wilaya ya Kondoa Mji Mheshimiwa Ally Makoa, ambapo basi amezungumza na wananchi siku ya leo. Lakini nipo na mwananchi hapa katika viwanja hivi vya stendi ya zamani, ambapo yeye mwananchi huyu atajitambulisha na vile vile atatueleza kile ambacho amejifunza na amesikia kutoka kwa mbunge wake. Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mariam Saidi Nyange, mkazi wa mtaa Sokoni, kata Chemchemi, na ni katibu
Bila shaka umesikiliza yale yote ambayo yamewasilishwa katika mkutano huu na mbunge wa Kondoa Mjini Mheshimiwa Ally Makoa. Kwa hebu tueleze ni kipi hasa ambacho umekipata kutoka kwake?
Kwa kweli nashukuru Mungu tangu tumemchagua mbunge wetu, kuna vitu ambavyo ameahidi na vinatekelezeka. Kwa mfano barabara ya shule ya Iboni kutoka kanisa la Anglikana kwenda mpaka Bolisa. Ile shule ilikuwa ni makorongo matupu na mvua ikinyesha watoto wanashindwa kuvuka kuingia shuleni. Sasa hivi imemwagwa vifusi, wameshindilia vizuri, barabara iko vizuri. Ila changamoto ya barabara hii, watu wa magari ya mchanga na bodaboda. Bodaboda wameshafanya ile barabara, ndo barabara ya mashindano ya bodaboda, kwa sababu pale kuna kitengo maalum, kuna watoto wenye utindio wa ubongo, kuna watoto wasioona, kuna watoto walemavu wa viungo na watoto wetu pia wadogo wanavuka ile barabara. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wahusika wa barabara ile, kama watasikia hili swala, walifanyie kazi kama kwa kuweka matuta au alama za kupunguza mwendo ili watoto wetu wasije wakapata ajali.
Sawa, lakini kuna wananchi wengine waliweza kuuliza maswali hapa katika mkutano huu na kuuliza kwamba inasemekana kwamba wanawake nyie mnapata changamoto kubwa sana mnapoenda kujifungua katika vituo vya afya. Hilo wewe unalizungumziaje?
Kwa kweli changamoto ni kubwa. Ni hivi karibuni kuna wifi yangu alijifungua, leo ana siku ya 14. Changamoto ni kubwa unapompeleka mgonjwa pale. Kwanza manesi wenyewe wapokea na wagonjwa. Kiukweli nilienda mimi nikathibitisha, mgonjwa amejifungua, tumempelekea vifaa vyake, anaambiwa atoke kitandani muda ule akapokee vitu, hamna kuingia ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mheshimiwa mbunge akisikia hili swala atusaidie, kwa sababu mgonjwa mwingine anakuwa na matatizo yake binafsi. Pia kwa kweli dawa hospitalini ni changamoto. Unaweza ukaenda hospitalini, hii hospitali imekuwa kama ni zahanati tena ya kijijini, sio hospitali ya wilaya. Unaenda hospitalini unapimwa vipimo, ili hali madaktari wanajua dawa hakuna, unapimwa vipimo vyote, unaondoka hata paracetamol hakuna. Kwa upande wa bima hali kadhalika, unaenda una bima yako kubwa, unapata vipimo vya matibabu. Ukifika dirishani hakuna dawa, unaelekezwa duka la kununua dawa, unaambiwa kanunue dawa duka la madawa. Kwa kweli tunaomba atusaidie, hospitali yetu ina matatizo makubwa, vipimo tunapata, dawa hakuna.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante ndugu mtangazaji.
Na mtazamaji wa One Step Media, bado nipo na wananchi katika eneo hili ambapo mkutano umefanyika, na nipo hapa na mwananchi mwingine ambaye pia ni mwenyekiti wa mtaa wa kata ya Chemchemi, ambapo yeye pia tutasikia kile ambacho amekisikia hapa katika mkutano huu uliofanyika siku ya leo na mheshimiwa mbunge wa Kondoa Mjini.
Kwa kweli ninaanza kwa kujitambulisha. Jina langu mimi naitwa Bwana Juma Yusuf Sambudi, ndio mwenyekiti wa mtaa wa Chemchemi, kata ya Chemchemi. Nimehudhuria mkutano wa mbunge katika kata ya Kondoa Mjini, angalau mimi natoka kata ya Chemchemi, lakini yote ni mkutano wa jimbo. Nimefika hapa, nimeyasikia, nimeyaelewa na mambo mengi kwa kweli aliyozungumza mbunge. Kwa kweli vitu vingi, kwa mfano katika mtaa wangu wa Chemchemi, mambo ya barabara, barabara zilizobaki ni chache, labda kuchimbwa tu mitaro, lakini kwa kweli kwa maendeleo namshukuru sana mbunge. Mambo mengi ambayo tulikuwa tukipigania, hii mengi yameanza kutekelezwa. Ni mbunge wetu mzuri kwa kweli, ni mbunge mwenye matumaini ambaye kwamba kwa kweli sisi tumpe nafasi, kwa sababu tunamuona.
Sawa, lakini katika kata yako unaweza ukanieleza ni kwa asilimia ngapi miradi yako ambayo imeanza kutekelezwa?
Kwa kweli katika kata yangu ni kama asilimia 75, kilichobaki ni mitaro tu. Naona mambo mengi kwa kweli tunafuatilia na mengi ambayo kwa mfano mimi na ukarabati wa ofisi na mpelekea mbunge na mambo yangu ambayo nataka anisaidie kwenye mambo michango, na yeye vile vile ameniahidi kwamba vile vile atanisaidia kama nilivyomsaidia Iboni. Kwa hiyo namshukuru, ni jambo la kushukuru kwa kweli, namshukuru sana.
Asante sana. Nipo hapa na mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ally Makoa, ambapo leo amefanya mkutano na wananchi wa Kondoa Mjini.
Tupate kusikia kile ambacho amekizungumza. Karibu.
Nashukuru sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha mkutano. Mkutano umekuwa mzuri na wananchi wamehudhuria, walikuwa na shauku na kusikia. Kwa hiyo nimemaliza kazi.
Sawa sawa, Mheshimiwa Mbunge, najua kwamba takriban miezi 3 sasa toka umeanza bajeti yako ya kazi bungeni, lakini tunataka kufahamu katika mkutano uliofanyika leo, yapi hasa ambayo umeyagundua kutoka kwa wananchi?
Wananchi wanahitaji wapewe huduma kwa kiwango kile kile ambacho serikali ina uwezo wa kutoa, na wanahitaji wahudumiwe. Nimeona maswali mengi yanaelezea kero ya maji, kero ya barabara, kero ya afya na mengine. Ni vitu ambavyo bajeti hii ya Mama Samia inatoa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Wamezungumzia kero ambazo baadhi nimeshazisikia kwamba
Labda za kuahidi wananchi wa Kondoa ili waweze kujua kazi yako na kuona kile ambacho unawafanyia wananchi wa Kondoa, kipi hasa ambacho unaweza kuahidi?
Wawe na subira, vijana wao ndo nimeanza kazi, nimemaliza kazi ya bungeni, sasa tunafanya kazi ya jimboni. Kwa hiyo nitakuwa nao kwenye mikutano yangu, nitafanya ziara mitaa yote na nitatembelea miradi yote yenye changamoto na ile isiyo na changamoto, kuhakikisha kwamba changamoto ndogo ndogo wananchi wanapewa.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa One Step Media, huyu ni mbunge wa Kondoa Mjini Mheshimiwa Ally Makoa, ambapo basi umesikia kile ambacho amekizungumza, kama ambavyo umewasikia wananchi wa Kondoa Mjini pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kondoa Mjini Mheshimiwa Ally Makoa wameyazungumza mengi ambayo umeyasikia, lakini ziara hii ni mwendelezo, bado ataendelea kutembea katika kata mbalimbali na mitaa mbalimbali kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi wa mji huu wa Kondoa. Nikushukuru sana mtazamaji wa One Step Media, lakini